Ukielekea mjini, lakini ukiondoka ni nywe kabisa msikilizaji. Kuelekea GPO roundabout, bila shaka barabara hiyo ya Kenyatta Avenue barabara imeshikana msikilizaji. Kama ulikuwa na appointment ya mapema, I hope ulitoka nyumbani mapema sana. Naam, barabara ya Jogoo kama kawaida yake tu, ukiingia mjini imeshikana sana, lakini ukiondoka bila shaka msikilizaji ni nywe kabisa. Barabara msikilizaji ya Ngong Road naye imeshikana pia ukielekea mjini, lakini ukiondoka mjini ni safi kabisa. Landhies Road imeshikana bila shaka pia pale ukielekea mjini msikilizaji. Barabara ya bila shaka eneo la Globe Roundabout msikilizaji imeshikana pia pale ukielekea katika kuingia mjini. Pia barabara ya Kipande Road pia imeshikana pale, si rahisi kabisa kuweza kupita pale. Kama unavyojuzu kila mara msikilizaji, katika maeneo haya ya Nairobi, ukiwa na appointment ya mapema toka nyumbani mapema hata zaidi. Na msikilizaji, bila shaka studioni tuko na Daktari Fahamu Kazungu, tuzamie katika kibwagizo cha siku.
Naam. Ndugu yangu, kwanza asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Nashukuru alhamdulillah niko salama.
Naam.
Nimepata matibabu ndugu yangu jana kwa sijana si hali, lakini siku zote Mwenyezi Mungu huwa anafanya mambo.
Kweli.
Tena anajua amenipatia changamoto akijua mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja ili niweze kuwa salama mapema.
Naam.
Na kweli nimepata matibabu, niko chonjo kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah. Ndio.
Pili msikilizaji, kipindi hewani DAU la IQRA. Ndugu yangu, ningependa kuuliza maswali matatu, na kama ushawahi pitia sema ndio, na kama hujawahi pitia pia sema la, sijapitia.
Naam. Naam. Naam.
Sawa. Ushawahi kuishi kwa nyumba ya ghorofa lakini choo cha nje?
Ndio. Hata hebu rudia tena.
Ushawahi kuishi nyumba ya ghorofa lakini choo ni nje?
Ndio. Ehe.
Ukisikia kwenda haja kubwa usiku unashuka unaenda.
Na unakaa 7 floor.
Kitu kama hiyo, third floor hapo. Lakini tu ushawahi kuishi hivyo?
Ai, hatari Fahamu Kazungu.
Haya. Ushawahi kuishi mahali ambapo ili uende chooni ili ujisaidie mpaka uimbe signal mtu ajue kwamba kuna mtu ndani?
Eh.
Ushawahi kuishi mazingira hayo? Bado.
Eh.
Asante sana. Ushawahi kuishi
Unajua
Ushawahi mahali ambapo ukitoka asubuhi kama enda kwako mpaka uache alama ndo kija usipite kwamba hapa ndo kwangu?
Yaani ni rahisi kupotea na mko wengi. Naam.
Wewe, Mwenyezi Mungu wa maajabu, kuna kuishi na kuna kukaa.
Kabisa.
Elewa hivyo ndugu yangu, kuna tofauti ya kuishi na kuna tofauti ya kukaa.
Hapo vitu viwili.
Kuna watu wanaishi Karen bro, watu wanaishi Karen, supermarket iko nyumbani, swimming pool iko nyumbani, hata chopa inalala nyumbani. Na kuna watu wanakaa Mukuru kwa Njenga. Asante.
Kwa hivyo unataka kusema kuna mahali pa kuishi na kuna mahali pa kukaa.
Hizi ni tofauti mbili.
Tofauti mbili.
Sasa wewe waishi ama wakaa ndugu yangu?
Nitajua inshallah. Bado sijajua hapo.
Okay, hiyo ni kibwagizo cha siku ndugu yangu, digest. Yaani kile unapokanyaga mbele, jua kuna vitu viwili katika maisha, kuna kuishi na kukaa.
No.
Mwenyezi Mungu tuomba tujalie tupate kuishi.
Kuishi.
Na asante sana.
Amin, amin. Naam.
Sasa kama desturi yetu, kibwagizo cha siku kilitoka kwako na unga wa pembe, unga ambao unatupatia mazagazaga nyumbani.
Naam.
Tanzania hapa si mbali. Familia hama nyumba. Familia inahama nyumba kwa maamuzi ya baba mwenye nyumba.
Ndio.
Ndugu yangu, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa wa polisi nchini Tanzania pale, na Mungu amemjalia na kijana mmoja ambaye ni msanii huko Tanzania, tajika sana. Sasa kijana wake ni mkubwa, huyu bwana akaamua kwa vile iko na bibi na bibi mwingine wa pili, lakini akavuta rada akasema babake na mamake walifariki 1995. Walifariki wakazikwa katika hali ya aibu, manake hawakuwa na mbele nyuma.
Naam.
Sasa Mzee akaamua ili afurahishe familia na kuondoa ile aibu, akajitengezea kaburi lake mwenyewe binafsi la bei kali sana, liko na marbles, taa, tarazo, unaelewa? Akatengeneza, akaambia bibi yake na mtoto wake na yule bibi mwingine, hii ndio nyumba yangu, siku nitakapoondoka na kwa hapa, nataka kushuhudia kile kitengenezwa. Lakini hawakuambia what happened tena, hakuambia tena kuna nini. Sasa jana katika wakati wa kula chakula kile cha mankuli ya mchana, gari likuja bro, parcel ya kuleta parcel, Kadunga Rivers. Ah, mzee yuko ndani yala hapa. Oh, very good. Mwambie tushakuja, amekuja tuweke wapi mzigo? Unaona? Ah, mzee gani? Makaa hayo. Msajua wanawake. Makaa. Ah, si makaa. Nini mfiji? Unaona? Wanawake kurupuka.
Ameona kitu kubwa, kitu kubwa.
Gari imekuja, gari kubwa bro. Bibi akaanza kusema, ni mfiji hiyo? Akaambia, ah, mama mzee yuko wapi? Anauliza kama mfiji yake ni kule. Akaambia, ah, tulia, tutaka mzee. Unaona? Ama ni ndizi hizo? Akamuita bwanake. Bwana, gari ishakuja kunje. Kwani una ndizi sijui mgunia ya viazi? Akaambia, tulia mama. Mlango ukafunguliwa bro, watu nakula. Jeneza ilitolewa pale, sanduku ya maiti bro.
Naam.
Sanduku ya maiti ambaye iko na vitu vya magold kando.
Hiyo ndio parcel.
Parcel. Watu walifumkana bro. Bibi akaruka ukuta, mtoto akaruka ukuta, mama fumu mpaka kuku walikimbiana. Mzee akamwambia msikimbie. Niliwaambia najitayarishia nyumba yangu ya mwisho na hii ndio yangu ya mwisho ndio nikuja hapa. Bibi akaingia mitini. Hivi ninavyokuambia mpaka dakika hii hakuna mtu nyumbani. Ushaona? Familia macho mzee na sanduku.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo wazazi tunaomba msikimbize familia. Iwapo una mambo umeplan, prepare your family first.
Yes.
Prepare, waambie mapema. La pili, mambo mengine na Mwenyezi Mungu tumwachie yeye. Mbona tunafanya mambo ya kishaitani shetani? Unajichukulia sanduku lako la maiti nyumbani. Hao, hiyo pesa yote ungekusanya ukapatia maskini, thawabu ngapi ungepata?
Naam.
Unaelewa? Vitu vingapi ungefanya hiyo pesa? Alafu unatengeneza sanduku la maiti na kaburi lako. Je, bahati mbaya uende ukapigwa shoti mahali ufe huko kauke huko mbali, hutazikwa huku, hasara nyumbani. Unaona?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo jamani, tukifanya kitu tuangalie pia na wafamilia nyingine huku. Tuseme tunafanya kwa sababu tuonekane. Hapana. Take care. Yes sir.
Shukrani sana kwa hilo kibagio cha siku, Fahamu Kazungu. Bila shaka ni ujipange tu na ueleze watu unavyopanga
Ujipange, na kama nilivyosema ndio. Na kama nilivyosema kuna tofauti ya kuishi na kukaa.
na kukaa.
Hili wazo naomba uliweke kwenye akili yako.
Wengine wetu wanakaa, wengine wetu wanaishi.
Kila ukitembea kuna watu wanaishi na kuna watu wanakaa. Sasa msikilizaji, hapo ulipo wakaa ama waishi?
Sasa tumwachie mzazi na jibu yake pale apate kulijibu mwenyewe.
Asante.
Haya, Fahamu Kazungu, katika mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari bila shaka tangia jana tulipoachana hapa pamoja na mapema leo, katika ripoti iliyotolewa kutoka kwa Public Service Commission, imetolewa ripoti hiyo, ripoti maalum kutoka kwa PSC chairperson.
Ndio. Naam.
Huyu ni mwenyekiti wa PSC huduma za serikali, anajulikana kama Anthony Muchiri.
Ndio.
Ametoa ripoti ya wafanyikazi wa umma,
Wafanyikazi wa umma, wafanyikazi wa umma ni kama wafanyikazi wa kampuni gani?
yes, na makabila yao, civil servants,
Ni serikali eh?
serikali, KPLC mfano,
KPLC, Kenya Pipeline, tunaite NACADA, yes, very good.
NACADA wanapigania dawa za kulevya, Fahamu Kazungu, hao wote wafanyikazi wa umma, tumeelewana? Wakati ambao wanafanya kwa parastatals, mashirika za serikali.
Ndio.
Ukiangalia ukurasa huu umeandikwa it's a Kikuyu Kalenjin Civil Service. Hii ni wafanyakazi wa umma hapa wengi ni Wakikuyu na Kalenjin. Hizi community mbili.
Yeah.
Umenielewa? Tujue ni asilimia ngapi, tusifanye tu tunasema hatuna idadi ya waliofanya kazi pale.
Hiyo idadi tukaambiwa oh, mazungumzo uvumi uvumi uvumi, ndio.
Haya, nafasi za kazi ambazo wafanyakazi wa umma nchini ni 75,031.
Hizo ni nafasi za kazi 75,031, 75,031.
And 31. Yes. Na 5 na 31. Yes.
Yes.
Wakikuyu na Wakalenjin, kabila hizi mbili wameshikilia nafasi 27,000, zaidi ya 27,000.
27,000 au ni
Yes. Wakikuyu na kabila la Kalenjin, kabila hizi mbili inapata asilimia 36.25.
27,000.
Ya hiyo 36.25%.
Nukta ni asilimia ngapi? 66. 36, okay, thank you. Okay.
36.25% fahamu Kazungu.
Ndio.
Sawa sawa, tumeelewana?
Tumeelewana.
Haya, hao ndo wanaishikilia bila shaka nafasi kubwa katika PSC, huduma za serikali ama civil service, fahamu Kazungu. Kabila zote zimeweza ku representiwa katika kazi hizi. Ukiangalia kabila, ripoti hii ni ya mwaka 2021 mwaka 2022. Ripoti kabila inajulikana kama Waata. Umesikia Waata wewe?
Hii ni mpya hii.
Kabila ya Waata wako takriban 20,103 Kenya,
Eh?
wako takriban 20,000.
Hawa watu hao Waata.
Hii kabila ya Waata ama Awir, kabila hii kabila ipo, sijui, lakini tusifike pale.
Ndio nashangaa ni mpya hii, ni kabila mpya hii. Ngoja, hii ni kabila mpya hii. Wanaongea lugha gani?
Mimi najua tu ni kabila ya Waata, wako takriban 20,103.
Waata ndio.
Hii ni kulingana na 2019 census. Ile census ifanyika mwaka 2019. Watatu tu wako katika serikali, 20,103, only 3 wako katika serikali.
Yenyewe ni wachache.
Wabajuni unawajua
Wabajuni. Hawa watu wangu nimeshitana Wabajuni. Si tuko huko na kina nanio na mhubiri.
Bajuni ndio hao.
Sijui Lamu kule tuko huko.
Kenya kulingana na census ya 2019 wako 91,422.
Wabajuni hao.
91,422 Kenya nzima.
Kenya nzima. Wameibiwa.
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 Nafasi ya serikali 552.
Wameibiwa. Wabajuni ndio waanzilishi wa Lamu. Wabajuni ndio waanzilishi wa kwaitwaje Gongoni huko kote.
Fahamu Kazungu inalingana na census. Mimi nakupatia kulingana na census.
Akimebwa.
Siseme mimi nimewaibia, mimi sijawaibia. Mimi niko tu hapa na kusomea.
Ndio.
Fahamu Kazungu. Unajua kabila ya Ilchamus na James. Hii si ingine bana. Fahamu Kazungu 2019 census bana.
Unajua msitupatie makabila mengine kwa sababu ya kura, uongo.
Hamna Fahamu Kazungu, mimi nakupatia census bana.
Msicreate kabila, unajua sawa naelewa, lakini haya nasikia leo mimi, labda msikilizaji pia anasikia leo kabila gani hiyo?
Kabila ya Ilchamus na James.
Chama. Haya.
Wanajulikana kama Ilchamus au James. Labda wengine
Hii ni kampuni hii, si jina hii. Hapana, hapana, hii ni kampuni.
labda msikilizaji anawaelewa.
Sidhani, okay.
Wako takriban 32,949.
Kenya hii.
Yes.
Ya chama kivunjwe. Sasa hawa wanaswa na hawa wengine wakishirikiana ni kabila moja. Hii wako wale sijui 30 sijui ngapi thousand. Na hawa so shirikiane tu kwa kabila moja.
Vijana watakuwa wengi. Haya, Kenyan Arabs.
Kenya Arabs.
Kenyan Arabs, Waarabu wa Kenya wako takriban 59,021 Kenya.
Tunawajua hao, wapo kwenye data yetu wapo. Kimerambwa pia hapo.
Alafu nafasi za serikali wako 221 katika kazi za serikali.
Wako 200.
21. Hii ni mwaka 2019 kulingana na census. Alafu Kenyan Americans, hao ni Wamarekani lakini ni Wakenya.
Kile yo gotta do go be that right okay. Okay.
Wako wangapi Kenya? 596.
Hapana. Hapana.
Kulingana na census.
Hey?
Mimi nakupatia kulingana na census kwa Kazungu. Baadaye wewe enda shtaki kule, lakini mimi nakupatia census tu hapa. Katika nafasi ya serikali Nunge hawako fahamu Kazungu.
Hawako. Yaani wale ile kizungu yote tunaona hapa kwa Facebook kwa material hilo gara hii hao wewe kina nanio wako huko hawako.
Hawako katika serikali, hawako yote. Haya, wachingua Kenya. Kenyan Asians.
Chao.
Kenyan Asians fahamu Kazungu wako 47,000.
Wa China.
Mia Asians kama Wahindi, China, changanya yote wako 47,555.
Oh, Wahindi ndio.
Nafasi ya serikali wako 92 peke yake. Fahamu Kazungu, hiyo ndo bila shaka watu wanaendelea.
Bado hujataja wengine?
Unajua kabila ya Konso.
Hiyo ni mpya hiyo.
Konso wako wachache na hao wako wachache Kenya, wako watu 1,299.
Hiyo si nchi hiyo. Sasa makabila haya kuanza kubuniwa buniwa haya ndio yanatatiza kwenye kura haya.
Haijabuniwa fahamu Kazungu.
Haya 1000 ilikuwa miaka yote tangu Kenya itolewe mpaka tangu tupate uhuru wa Kenya mpaka leo.
2019 census.
Eh?
Hii census ya mwaka 2010.
Yes, lakini shida ni kwamba hapo ndio kwenye mistake.
Wewe mbona watoroka point hapa? Point hapa ni kabila hizi mbili zimechukua allowance share ya nafasi za kazi katika serikali.
Tunakosana na bibi yako watengeneza kabila tayari. Hii kabila inaitwa kabila ya mvuto. Mvuto nini?
Wewe ukipiga hesabu kulingana na census ya mwaka huo, unaona kama Wakikuyu kama wako wangapi hivi ama Wakalenjin kama wako wangapi hivi?
Sasa hiyo wao wenyewe tayari wako wengi, tukatai wako wengi.
Wako wengi. Ukiangalia Wakikuyu wako 8,148,668. Wakalenjin wako 6,358,113. Hii ni over 6 million, hii ni over 8 million. Sawa?
Ni swali katika hiyo makabila kina sisi wa sijui kina nani hao.
Wabaluya kuna nafasi huko ndani?
Wako ndani Luya. Luya wamechukua nafasi hizo za kazi kati ya 75,000 nilikujuza, wamechukua nafasi 8,879.
Makonde?
Makonde wako pia wamechukua nafasi mbili peke yake. Mbili. Makonde wako 3,768. Makonde.
Makonde.
Sawa.
Tuje hapa kwa Wanubi.
Nubi zero. They are not represented.
Na vile tunakuwa nao hapa bampa tu bampa.
Hapo ndio kutoka hapa. Kabila 9 hawako katika serikali. Kabila ngapi?
Lakini Mgiriama ndani.
Kabila 9 fahamu Kazungu hawako katika serikali. Wewe.
Kama hakuna Mgiriama napondoka hapa ujue. Kama hawako ndugu yangu mimi napondoka hapa. Kama hakuna Mijikenda hapa niambie bro, nipatoke mapema nikae mahali ninywe maji, ninywe maji.
Ujihurumie.
Sisi tunang'ang'ana kina Aisha Jumwa huko. Tulikuwa na kina Aisha Jumwa, kina Amason Kingi. Wako ndani, wako ndani, wako ndani. Nimetaja wote wako ndani.
Labda ni hao wawili.
Wewe wacha wewe.
Fahamu Kazungu, kabila 9 hawako katika nafasi yote katika serikali. Kabila 9 fahamu Kazungu.
Haki ya Mungu walai.
Kabila ya Wanubi ya kwanza kama ulivyosema, kabila ya Malakote, kabila ya Wayu, sawa, kabila ya Makonde, hawako Makonde pia, kabila ya Dahalo, Konsa na Waata, pamoja na kabila ya Gosha.
Ni makabila kutoka wapi haya? Haya makabila mapya.
Hawa hapo. Lakini Makonde na Nubi unawajua, na Makonde na Nubi hawana kazi katika serikali.
Makonde mimi nawajua. Ndio maana nikasema Makonde wa Makonde walipo kitambulisho na Uhuru Kenyatta, former president.
Na hawako katika serikali vipi? Yeah.
Aling'ang'ana kapa, sijui ni Kenyatta sijui ni Kibaki.
Lakini hao ndugu zetu wa Nubi wamekaa Kenya miaka mingi sana bana.
Sisi ndio waanzilishi wa urembo wa Nairobi hii.
Hapana bana, hapo waliharibu.
Walikuwa watu wakivaa shanga za kiuno za mguuni kichwani, unaona wanaleta mapambo pale, ziko pale, unaona wao ndio kuleta mapambo. Unaelewa? Alafu leo hawako kazini. Why? Kwa nini kazini? Mimi nataka kujua.
Swali nzuri.
Wanatumia criteria gani kuchagua watu kama hawa? I want to know. Kwa sababu Wanubi tuko nao hapa daily bro.
Mandugu zetu
Hoteli ngapi tunakula za Wanubi? Chakula tamu, chakula safi, tunakula vizuri, tunafunga. Wamechanga misikiti hapa tumeona kuchinja. Alafu leo hawako kazini. Ah no.
ndio maana ukiona watu wanalalamika sana hapa, fahamu Kazungu, huyu ni chairperson anajulikana kama Anthony Mushiri kutoka PSC.
Nani mkubwa wa public service? Nipatie namba yake ya simu.
Ndiye ametoa ripoti hii.
Nataka kupiga simu.
Ningekupea lakini sina namba yake.
Hapana.
Mijikenda humu nchini wako 2,488,691.
Kongo.
Serikalini wako 8,339.
Mimi nakataa.
Mko wengi.
Wagiriama tuko wengi bro.
Fahamu Kazungu.
Mgiriama kila kizaa mtoto.
Najua wewe hapana.
Wacha sasa wacha ni Naam, naam.
Unajua kwanza nikwambie kitu Fahamu Kazungu, relax. Wewe waongee kama mimi ndo nimeandika watu kazi. Mimi nakusomea tu Fahamu Kazungu.
Lakini tumebiwa pia. Wacha nikupe takwimu. Na kama nasema uongo, kuna ndugu zangu wa Mijikenda kama wanasikiza wataniambia ukweli.
No. No. No.
Bamba peke yake wakati wa msimu wa njaa.
Eneo hilo.
Wacha nikwambie.
Ehe.
Kwa nini wakati wa msimu wa njaa wanasema kwamba watu wa Bamba ni watu zaidi ya takriban 640,000? Sasa sikiza kwa makini, Bamba. Yaani hiyo sehemu za kutoka Mariakani kwenda hivi mpaka Bamba.
Ehe, ehe.
Wanakwambia kule kuna bala njaa, watu wanaokule ni karibu watu 600,000 na.
No. Ehe.
Sasa haya, ukija sehemu za Kaloleni kuna takriban watu 260,000 kwa mfano.
No. Yes. Ehe.
Alafu sasa uniambie ni watu 200,000 na bado Kilifi hajaingia deep. Kilifi iko Malindi, Kilifi iko Mtwapa, iko kila mahali kubwa. No, kirudiwe, tumeambiwa. Sisi hamna tu kama milioni 4 hivi na nusu. We are many bro. Manake Mgiriama kizaa mtoto wa njembe, Mgiriama kizaa mtoto wa njembe. Sikudanganyi. Ukiambiwa tu bwana ana mimba ashapata jembe. Yaani unajua jembe la kulima hili.
Mhm.
Ushaelewa?
Mm.
So unavyokuwa na watoto wengi ndio kuna majembe mengi. Unaona? Wewe ni mkulima.
Mhm.
Alafu mtu ambia leo ni kidogo. Hapana. Nitakaa chini na Amason Kingi na dadangu Aisha Jumwa, nitafute komiti tuzungumze nao, tujianze kuhesabu wenyewe kama ilivyohesabiwa.
Naam.
Tunaenda Kaloleni ama Kilifi, tunajikusanya, halafu tunahesabu mmoja moja. Tuangalie. We are more than that.
Tuangalie tuko wangapi? Haya, Kenyan Somalis. Kenyan Somalis wako 2,780,502.
Haya, ati Wagiriama na Wasomali wanatoshana. Wapi kwa wapi?
Wasomali ni wengi kushinda Wagiriama kulingana na hapa.
Haya, unaona sasa.
Nyinyi mko 2.4, Wasomali wako 2.7.
Haya. Haya, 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 haya. Haya.
Sasa wewe unataka kusema vipi? Wewe unataka kusema vipi?
Haya, haya, haya. Haya.
Kwani wewe hauamini?
Sema nini? Sisi
Waswahili Kenya 56,074.
Mbona anapungua kila siku?
Hawa ni Waswahili Fahamu Kazungu humu nchini kulingana na takwimu za population, bila shaka Fahamu Kazungu za census.
Hawa Waswahili Kibokoni peke yake ni wanazidi 200,000. Hawa Waswahili tukiingia Mombasa Kibokoni, hujaingia King'orani bado, hujaingia Sega, unaona, hujaingia Spaki, hujaingia Chuda. 50,000. Sijagusa Kisauni, sijagusa Kongowea. Bro, kimerambwa.
Fahamu Kazungu, hiyo ni census.
Kimerambwa.
Wacha tusikilize pamoja na msikilizaji, hiyo ni takwimu ya census ya 2019.
No. Haya, nakwambia nisijakataa.
Isiwe tunakutana hapo kwa sababu ya hili.
Sijakataa ndugu yangu, lakini 2019 tulikuwa wengi zaidi Waswahili bro Mombasa kule.
Kwani sasa mmepunguka?
Kuna Wachangamwe, kuna Wajomvu, kuna
Kwani mmepunguka?
Hapana, yeah, this is not good. Hapana. Hiyo tutaangalia hii. Nitazungumza na serikali.
Haya, bila shaka ni kulingana na taarifa hiyo msikilizaji, bila shaka kama unavyojua inasemekana kwamba asilimia 36 ya wafanyakazi wa civil service wengi ni kutoka kwa jamii hizo mbili ambazo tumewataja. Kwingineko, Fahamu Kazungu, taarifa pia ambayo imepiga vichwa vya habari. Wewe wajua kinachoendelea kule Haiti. Wale magenge wamezingira airport. Na yule prime minister ametoroka.
Naam.
Kuna fununu kwa UN wanasema kwamba hawajui aliko, lakini kuna fununu kwamba ameingia Puerto Rico.
Naam. Hayuko ndio.
Sasa wengine wanahoji, sasa imagine mahali kiongozi anatoroka upeleke polisi yako yani. Swali nzuri kama Kazungu.
Najua Kimasai wao tunasema so ile nyama hiyo koroja na hiyo koronya lagi huju kwa nyi wala kala yola. Yani kwamba ukiona mkono umeregea mbio, jua umeona kishoka mahali. Kama huyu kiongozi mwenyewe amelaza, halafu wewe mwenyewe binafsi peleke watu kule, bro, hii ni tatizo. Ni tatizo kubwa sana sana sana.
Naam.
Haiti. Yaani mtu anatoka hapa na ndege kwenda nchi yake, lakini anasema oh, msipite na huku, msipite na huku, tena huku, na huku, na huku, wewe. Hakuna usalama bro.
Ni hatari. Bila shaka hii pia ni mambo ambayo inapiga vichwa vya habari.
Wajua Haiti hata sio kupeleka polisi, tumewapatia hadhi kubwa sana.
Naam. Naam.
Wale wanachukua magenge ya kule mjini kwetu kule yenye kusumbua yale, wayabebe yote na wale mateja wale kina mjomba, vipi uko wapi?
Chukua kina
Angia Mungu, nasikia kuna mwera, wapeleke kule. Unaona? Wiki moja tu wasikie wote wako mazombi huko. Wiki moja tu bro, utasikia nchi ya Haiti sasa inapata mazombi zaidi ya milioni 1. Kiongozi wa Haiti inasemekana sasa ni muda wa masaa 4 hajafungua macho. Pewa bugizi kabisa huko.
Naam.
Huko hawa watakusanya wale vijana wale wasumbufu wa Likoni, wa Kisauni, unaona, wa Magongo, toje Nairobi hapa.
Sio utapunguza Waswahili au utalalamika tena?
Wacha Waswahili wale wale sio Waswahili wale kule ndugu yangu wengi sio Waswahili, ni kina Omondi wakapiga majina kule. Wewe unasikia ndio Abdul Hakim Opio. Unasikia hiyo? Kwa majina tu Abdul Hakim Opio. Abdul Hakim Opio ulisikia wapi?
Mashaallah. Yaani itabidi serikali imeketi ikatafakari mara mbili.
Sasa
Tusipeleke hawa watu kule na watu na familia hapa, Fahamu Kazungu.
Kwanza waenda na nini? Na ndege hazipita history huko.
Ehe.
Jambo la kwanza.
Washafunga airport.
Halafu lugha wanajua ya Kihaiti.
Swali nzuri. Huko pia ni Maafrika kama sisi.
Huko. Lakini wale tofauti niliangalia vile sura zimekaa ngumu bro, kama malimao kamuliwa.
Wako kazi Fahamu Kazungu.
Jamaa anatoa onyo kwa serikali, sija kuona hiyo mimi. Jamaa anatoa onyo kwa serikali bro. I want to tell the government. Sura ngumu, sura jiwe, sura mbaya. Bro.
Ametumwa Fahamu Kazungu. Ametumwa Fahamu Kazungu.
Na polisi ni hao wenye kutoa onyo kwa Gachagua ati sisi tunakaa hapa, tunalala hapa. Uliona hiyo video?
Ndio.
Jamaa yuko na depression kabla hajasafiri.
Naam.
Alafu wachukue hapa wapeleke huko ndugu yangu. Watafuta kutunisha kitunguu bure huko.
Karibu sana. Kweli kabisa. Fahamu Kazungu, kuna taarifa nyingine bila shaka pia imegonga vichwa vya habari tangia jana na pia mapema leo. Katika supermarket moja hapa mjini, supermarket inajulikana kama Chandarana.
Ndio.
Niko maisikia.
Najua vizuri sana.
Wakati hiyo mwanadada moja alienda akashtaki kotini. Yule manager anapenda sana kunitumia message usiku. Lunch ananitumia mchana mchana, free lunch kila mara. Akashtaki kwa mahakama,
Anamtumia pesa ya lunch.
Free lunch.
Mm.
Waenda wanakula pamoja.
Oh.
Alafu text za usiku anatumiwa message za usiku.
Za siku siku.
Akakwenda akashtaki mahakama.
Hizo message za kuhusiana na pesa, zisizo na pesa.
Sasa na pesa wafanya kazi.
Ah, hata mimi nashtakiwe, ashtakiwe.
Akashtaki, mahakama imemkabidhi yule mwanamke shilingi 589,000 na shilingi 200, 589,000 kwa kusumbuliwa usiku kila mara, message za usiku na mdosi, kila mara manager anamtumia message za usiku kila mara, amechoka, akakwenda akamshtaki mahakamani, amekabidhiwa shilingi zaidi ya shilingi 500,000.
Mm. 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 Kwa kusumbuliwa usiku. Mm. Na bosi huyo. Mm. Ndio ndio. Mm. Mm.
Tabia hiyo unazungumzia vipi Fahmi?
Sasa wajua, mkisikia mtu anakuambia mtegemea cha ndugu fauli maskini, ndio hivi. Ni bosi wake, si ndio?
Naam.
Analipwa mshahara pesa ngapi? Swali ndo hapa. Hamna analipwa shilingi 50,000 labda pengine kwa mwezi.
Naam.
Ujumbe umetumiwa. Huu ndio ujinga wa watu ambao saa nyingine kusoma sana pia si akili.
Naam, naam.
Ushaelewa? Angekaa kaa kwanza ule ujumbe ukatumwa kila siku.
Naam.
Mshaelewa?
Alafu
Si ndio kuchanga? Ndio kabla hajaretire sasa aongeze na hizi SMS. Sijui kama naelewa lakini bro. Anapata double digits, ushaelewa?
sasa aende mahakamani.
Ameenda mapema. Ameenda mapema. Angesubiri kwanza ujumbe ule kutumwa, hello baby,
Fahamu Kazungu.
angevumilia.
Hii kesi ni mwaka 2017, amelipwa juzi.
Basi angevumilia, si bado yuko kazini?
Sasa
Ama yuko kazini? Yuko kazi ama yuko kazi?
Na yuko kazi.
Basi angesubiri.
Alafu aka resign, akaenda mahakamani.
Unajua, akaenda mahakamani, ushapata sasa.
Umeelewa? Naam.
Sasa angalia hapo shilingi 500,000.
Lakini pesa nzuri kwa message, kwa text message yake Kazungu.
500,000 bro, hiyo nini? Kenya hii sasa ni uchumi huu wa Ruto. Uchumi huu, uchumi wa Ruto. Hiyo 500,000 kabla hazi withdraw kwanza, shilingi 200,000 zimeenda.
Zimeenda ya tax. Ushuru.
Kwanza. Alafu hapo hapo ukishapata ile laki, kama 300,000.
Naam.
Hizo 300,000 sasa utakazopata.
Naam.
Fikiri yale madeni ulionayo ya kulipa huyo lawyer. Ushaelewa?
Naam.
150,000 imeenda.
Naam.
Wabaki na ndinja kwa mfuko. Nothing. Umenigeti bro?
Naam.
So tusidanganyane, saa nyingine ukiona kitu kama jiweke kidogo.
Naam. Naam.
Kidogo angalau kuchanga changa pesa. Ndio. Kwa hivyo
Haya. Bila shaka pia tunazungumzia jana usiku, jana kulikuwa na mkutano ambao ulizungumzia mambo mengi kuhusiana na uraibu wa dawa za kulevya ikiwemo pia pombe, na mambo mengi yaliweza kupitishwa na aliyezungumza pia pale ni waziri wa usalama wa ndani akisema kwamba maleseni na permits zote ambazo zilikuwa zimepatiwa kwa manufacturers of second generation alcohol zimekuwa suspended zote.
Ya, ndio. Mm. Mm. Mm.
Ukurasa huu wa magazeti wa mchezo unasema kwamba hizi vita wameanza late sana, wamechelewa kuanza vita hivi, maana watu wengi huumia bila shaka na uraibu wa pombe.
Mm. Mm.
Baa pamoja na vilabu ambavyo ziko 300 meters kando ya shule wananyang'anywa leseni.
Mm. Saizi ukipiga mahesabu zile baa ndogo ndogo ziko more than 8 million Kenya nzima, compare na makanisa na misikiti.
Naam. Naam.
Ushaona?
Naam.
Compare makanisa na misikiti, kanisa ziko chache, misikiti iko michache, baa ziko nyingi. Kwa hivyo hii ni nchi ya walevi. Ushaelewa?
Naam.
Ndio wanarani hiyo uchumi wa nchi. Number 2, wanasema ni second generation, si ndio? License.
Naam.
Watu wako 50 bro. Ushaelewa? Saizi wanakunywa vitu ambavyo ukiambiwa vinanywa unakataa. Unaelewa?
Naam.
Kwa hivyo tusidanganyane. Ili hii kitu ianze.
Kuna pombe wewe unajua ya fifth generation, ufahamu Kazungu? Pombe.
Bro, kuna pombe za shilingi 10 kama uliona kwa TV.
Sasa hiyo.
Hiyo shilingi 10 ni glasi mbili. Kwa hivyo ni glasi moja shilingi 5. Lakini unafungwa na blada kwenye mapaja hapa, hapa na huku. Ukipeleka wafaa utoke mbio. Maana yake utaharibu anytime. Utaharibika anytime. Unaona?
Naam.
Hebu niambie kinywaji gani hicho? Kinywaji gani cha kunywa mpaka ufungue mwili? Sema tu kweli.
Unamtemeka.
Hiyo ndio 50 sasa hiyo, unaona? Kinywaji ambao ukikosa kidogo mwili utetemeka kama jenereta. Ukipata kimoja ndio unakuwa fresh. So hii ni tatizo bro. Unaona?
Kweli babu Kazungu, kweli kabisa. Tunajua mambo yako ndivyo yanaingia.
Ndugu yangu,
Alafu shisha imebaniwa kabisa humu nchini.
Kuanzia kitambo.
Wafanya biashara wa shisha fahamu Kazungu. Kwanza kitambo ndio, lakini bado ilikuwa inaendelea.
Si hata biashara kuuza mfuko wa plastiki.
Na mimi na wewe tunajua biashara ya shisha watu wengi wanao nani? Sisi Waislamu.
Sana. Sana.
Na ndio sasa sisi ndio tupigwa kiboko sasa.
Na sisemi vibaya, msilaumu.
Walainike. No.
Najua sio Waislamu kweli. Na tuko na biashara hii sana sana.
Yes.
Na sana sana katika zile nyumba za kifahari watu wako nazo.
Naam.
Kuna watu wanafanya kazi wanauza mashisha huko juu.
Kabisa.
Utaona gari mkuja unaona nyumba ina wageni, mashallah, jamaa na wageni, kumbe wote wavuta shisha.
Unaelewa?
Wanajua uko nini?
Ukasifiwa kweli, ndugu yangu ana utu, ana roho huyu. Swaibu ana roho ya utu kweli ndugu yangu. Unaona kuja nyumbani denda la wageni, kumbe ni shisha.
Kumbe
Unaona?
no.
So unapata unaondoa dua, kumbe huku unafanya mambo yako. Noma.
Unaharibu hesabu fahamu.
Lakini serikali napenda kuilaumu na kitu kimoja. Walisema kwanza biashara ya mifuko ya plastiki ipigwe marufuku.
Naam.
Unakumbuka?
Naam.
Mpaka leo ukinunua kideri unatolewa kwenye mfuko.
Kweli.
Ushaona? Hiyo ya kwanza.
Naam.
Shisha the same. So swali ni kwamba vimeingia na wapi?
Kweli kabisa.
Shisha zinakuja na meli, mifuko inakuja tena vuka boda kutoka boda Uganda inavuka na kuja hapa.
Swali nzuri.
Hivyo ushaona? Kwa hivyo kwa jumla kwa upande huo hatuna wale watu ambao ni macho kuangalia usalama wa nchi.
Macho kavu. Naam, fahamu Kazungu, nadhani kwa sababu ya wakati tutakatia hapo kikomo. Baada ya muda mrefu tutaweza kuungana na mhariri wetu mkuu Hamis Abdallah tuzungumzie kuhusiana na Budget Policy Statement BPS ama makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025, tupate kuifahamu kwa kina.
Yes. Naam. Asante. Alafu ndugu yangu, tutakapokuwa tunasubiri tupate hiyo statement, tunaomba kukwambia tu kweli, mimi nazungumza katika maisha haya kuna kuishi na kukaa.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu atubarikie sana tuweze kuishi.
Amin.
Ushona.
Amin.
Kwa hivyo kutupigia simu tuambie unaishi wapi ama unakaa wapi.
Mwisho wa awamu ya kwanza kipindi cha Dau la Iqra, msikilizaji, baada ya siku mrefu tutarudi katika awamu ya pili ya Dau la Iqra. Usiende mbali, zidi kuwa nasi. Naitwa Shuaib Ali, tumekuwa na Daktari Fahamu Kazungu.